Leo ningetamani tujifunze
Today I would like us to learn
tuseme majaribio katika wokovu.
temptations in salvation.
Bwana asifiwe. Majaribio katika wokovu.
Temptations in salvation.
Unajua, tukiwa katika ulimwengu huu
You know, when we are in this world
na wakati ambaye unaishi katika ile maisha ya kiulimwengu,
and you live in the worldly life,
huwa tunaenda kama watu wa ulimwengu,
we walk like worldly people.
lakini wakati ambaye unapata wokovu unatumaini ya kwamba sasa umepata mahali pa pumziko,
But when you receive salvation, you have hope that you have somewhere to rest.
na maandiko inatuletea waziwazi ya kwamba kuna uzima teletele unapopata wokovu.
And the Bible puts it openly that there is abundant life.
Kwa hivyo wengi huwa watarajia kwamba kuna kwako na shida na magonjwa.
Many accept that when they have problems like sickness,
Kwa hivyo hao hufikiria kwamba sasa wamekuwa katika mteremko tu ya maisha.
they feel that they are just in the smooth life, way of life.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hasa huwa sasa ni changamoto mwingi ndani ya wokovu,
This becomes a great challenge in our salvation,
kwa sababu anaanza kuuliza, wakati nilikuwa katika ulimwengu huu
because they start ask, when I was in this world,
sikuwa na shida kama hizi, lakini sasa nimempokea Yesu kama mkombozi wa maisha yangu,
I did not have such problems. But as I received Jesus Christ as my Savior,
ambapo Yesu alikuwa anasema njoo kwangu wewe ambaye uko unalemewa na mzigo upate mapumziko.
as Jesus said that, come to you all whom you are laden, and I will give you rest.
Kwa hivyo wakati ambaye anapokuja kwa Yesu ana expect ya kwamba kuna ushindi.
When you come to Jesus, you expect that there is a victory.
Kwa hivyo wakati ambaye inakuja majaribu unaanza kushangaa.
Therefore, when temptations appear, you start wondering.
Na wengine katika ulimwengu huu huwa wanasema kwamba shetani ndio mwenye kuleta magonjwa ama shida.
And many in this world says that Satan is the one who brings problems and sickness.
Kwa hivyo anapoona ndugu akiwa na shida mingi anasema huyu hajaokoka bado, kwa sababu andiko inasema shetani analeta mashida.
When you see someone experiencing a lot of problems, you say he's not saved.
Bwana nasifiwe. Sio hivyo wandugu ama wadada, si iko namna hiyo?
Is it true?
Eh? Sivyo.
Is it true?
Kwa hivyo wakati unapoanza unakuwa na magonjwa unajiuliza ile neno nasema kwamba pengine na dhambi ama nimetenda ama ni nini?
Therefore, when you experience a sickness, you say whether you have sins or not.
Kwa sababu shetani ndio mwenye kuleta nini? Magonjwa.
Because Satan brings all this.
Bwana nasifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna majaribio mengi sana sana katika wokovu.
There is a lot of temptations in salvation.
Na hata unaweza kusema kama vile wana wa Israeli
You can say like the Israelites, when they were from Egypt,
walipokuwa wametoka Misri, waliweza kumwambia Musa, wewe ulitutoa mahali ukituambia kwamba tunaenda mahali ambayo kuna asali.
they told Moses that you have taken us from a good place, taking us to a place that you are telling us there is honey.
Hii ndiyo asali ambayo imetuleta mahali hapa.
Then you have brought us here.
Kwa hivyo walikuwa kilio wakisema kwamba wanataka kurudi tu Misri na mahali ambayo walikuwa kuna shida.
They were crying to be taken back to Egypt.
Waliona afadhali kuchapa viboko na kulimia watu wa Misri,
They found it was better to go back and be caned and cultivate the lands of in Egypt.
lakini bado walikaza mwendo.
But they still continued.
Bwana nasifiwe. Kwa hivyo tutaenda kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro
We are going to read in the book of Peter,
1:6
First Peter,
mpaka 7. Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1:6
First Peter, chapter 1,
6
verse 6,
mpaka 7.
verse 6 to 7.
Hebu naona uko na Biblia moja kubwa sana. Hebu soma.
First Peter chapter 1, verse 6 to 7, it says, wherein you greatly rejoice, though now for a season, if need be, you are in heaviness through manifold temptations. 7, that the trial of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ana Kiswahili?
Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Hebu tulie hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo anasema kwamba tulifurahia katika kitambo kidogo.
Paul says that we rejoiced a little bit early.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambaye tulipata wokovu, hakika tulikuwa na mbio sana, hata kanisani ulikuwa wa kwanza,
When we received salvation. For sure we were the first even in the church.
na tulikuwa na furaha tukikuwa na ile ukakamavu, ile wokovu wa kwanza.
And you were rejoicing in the first salvation.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huo uliweza kupatikana kila wakati,
That time you could be found all the times.
katika mkutano zote ungeweza kupatikana, hata ungeweza kumuuliza mtumishi ambaye alikuwa karibu na wewe, nifanye nini?
In all the meetings you could appear. Even you could have asked the servant near you, what could you do?
Bwana asifiwe. Sasa si unaona hata kama siku sasa kama leo akuangalia gate pale, hata yule anayekuja kanisani unashangaa ni harusi ya nani ambaye imealikwa leo.
Amen. You see, like today, when you watch at the gates, you wonder which wedding is being invited for.
Anakuja pole pole ile steps za wanaitanga namna gani? Ile step nzuri nzuri. Bwana asifiwe.
They are walking majestically.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati alipokuwa bado ndiye amepata wokovu,
But when they first received salvation,
alikuwa anaweza kimbia ndani, hata anaweza kusahau hata kufunga mlango.
they could run, even forget to close the door.
Si mlifanya namna hiyo?
You did so. Did you do so?
Ama hamjafanya ndio mtakafanya hivyo?
Or you have never done, you want now to do?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi Paulo anasema ya kwamba katika hali hiyo mtakuwa na majaribio.
Paul says in this situation, you will have temptations.
Bwana asifiwe. Ya kujaribu kuona kwamba wewe umefika mahali wapi.
Amen. To test where you have arrived.
Bwana asifiwe. Na katika hiyo majaribio inaweza kufanya kwamba hata uache wokovu.
Amen. And these temptations can make you leave salvation.
Hata unasema kwamba ni kwa nini niliingia katika wokovu.
And you live and ask yourself, why did you join salvation?
Lakini Paulo anasema kwamba hizo tu ni kuinuka katika wokovu wako.
And Paul is saying that these are just to exhort you in your salvation.
Ni kana kwamba ni kama jinsi vile ile dhahabu inavyooshwa.
It's like how gold is washed.
Kwa hivyo Paulo anaonyesha kwamba mwanzo wa wokovu wako, unapoanza mwendo wako, ukiwa ulikuwa umetubu dhambi zako, ile dhambi haiwezi kuisha safari moja, lakini huenda katika ukarabati.
Paul says that in the beginning of your salvation, when you start this journey, if you had repented of your sins, the sins cannot be blotted out once. But you are in a construction.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati huo ni kwamba unaanza kusafishwa,
And that's the time that you start being washed,
ya kwamba uanze kumeremeta katika wokovu wako.
so that you can be able to shine in your salvation.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu huwa anaanza kumold.
Amen.
Anaanza.
Therefore, God starts to mold you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuwa na majaribio, na unapopita katika majaribio hayo, ndio wakati unapoenda katika sehemu na sehemu katika wokovu wako.
You have tests. And when you pass these tests, this is when you move place to places in your salvation.
Nasema upako na upako na upako. Bwana asifiwe.
Glory and glory and glory.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo haiji katika ile inaitwa sahani, si ndio?
Amen.
Wanaitaka nini ile mali wanaekanga tray ama namna hiyo tu ni tray.
It's not like on a tray.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana
Amen. It becomes hard
tunapoingia katika wokovu.
when we join salvation.
Na ndio sababu Yesu anasema ya kwamba lazima utajikana na ubebe msalaba wako.
That's why Jesus is saying that you must deny yourself and carry your cross.
Unasema sio mimi niliyokuwa wakati ule,
You say it is not me who was there before.
sio huyo unayemuona.
It is not the one whom you are seeing.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa tofauti wakati ule, nilikuwa siweki kitu yako,
I was different that time. I could not
siweki, ningekubebea, lakini saa hizi natafuta mwenyewe.
leave something for you. I could carry for you. But now I look for the owner.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko tofauti.
I'm different.
Kwa hivyo unabeba mzigo wako, na ikiwa Yesu anasema kwamba utabeba mzigo wako, kwa hivyo wakati shida zinapokuja, Yesu anajua kwamba unaweza kubeba mzigo wako na umfuate.
So you carry your burden. If Jesus says that you carry your burden, therefore when problems come, Jesus knows that you can carry your burden and follow him.
Sema amen. Na hiyo ndio sababu Yesu ameleta mpango ya wokovu,
Say amen. And that's why Jesus brought the plan of salvation.
kwa sababu aliamini ya kwamba ukifanya mipango ya wokovu utaweza kubeba msalaba wako na uweze kumfuata yeye.
Because he believed that when you do the plan of salvation, you can carry your cross and follow him.
Majaribio yanapokuja, wewe u tayari katika majaribio, unajua dawa ya majaribio.
When temptations comes, you are ready to face the temptations. You have the medicine for problems.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kama vile unajua hata mtoto pia mchanga anajua
You know, even a young child knows.
wakati ambaye ana njaa analia, na anapolia anajua mahali ambaye msaada yake iko.
When they are hungry, they can cry. And when they cry, they know where their help is.
Anajua mama ana matiti na ana maziwa.
He knows that the mother has some breast.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asipolia mama hawezi kujua kwamba mtoto ana njaa.
If he can't cry, the parent cannot realize whether he's hungry.
Ni kweli ama hapana?
True or false?
Si kuna mmoja unamnyonyesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi nasi
Amen. For us,
ukifuata mpango wa wokovu unajua njia.
if we follow the plan of salvation, you know the way.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapopata shida unajua kwamba majibu ya shida ni nini?
When you get problems, you know your solution is on your knees.
Magoti. Bwana asifiwe. Ni maombi.
Amen. It's prayers.
Nilisikia juzi Bishop last Sunday akisema kwamba tuko na mahali ambaye inafaa kwamba tufanye nini?
I heard last Sunday Bishop saying that we have a good place to receive our help.
Tugote tupate msaada yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukishajua namna hiyo, kila wakati hata tunapokuja mahali kama hapa,
After you know this, when always you come here, we are always ready to praise God, because always we are calling Him and we are with Him, one on one with Jesus.
tunakuwa tayari kumsifu Mungu kwa sababu kila wakati tunamlilia yeye na tuko pamoja naye, bamba tu bamba, tuko na Yesu. Bwana asifiwe. Sio kama ile gari ambayo imekaa wiki mbili,
Amen. It's not like a vehicle that has stayed for 2 weeks.
alafu unapoanza kusikia kupiga starter
When you want to ignite, it makes noise because it has lost the energy.
kwa sababu moto imepotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo nikaona wanacheka,
That's where
mimi nikiwaona mimi hucheka, kwa sababu hiyo gari haikuwa na safi, haikupigwa, haikucharge, yataka kujichaji hapa mahali.
when I see you, I laugh. Because that one was not charged. It wants now to be charged right now.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakuja Jumapili tukitaka kujichaji mahali hapa,
We only come on Sunday to be charged here.
si kwa hivyo?
Is it like that?
Tukimaliza maombi, kila mtu anataka kuja kuombewa hapa,
When we finish praying, everyone wants to come here and pray.
aombewe mahali hapa, kwa sababu wiki nzima hajaomba,
To be prayed for. Because I have not prayed for the whole week.
wiki nzima hajaomba.
You have not prayed for the whole week.
Si ajabu.
It's not a wonder.
Ni wangapi wamefungua Biblia wiki hii? Hebu inua mkono.
How many have opened their Bibles this week? Raise up your hand.
Mungu anakuona.
God is seeing you.
Si unaona hata mkono iko hivi.
You see even the hand is half.
Hakuna yule ambaye anaandika. Hata sasa kuinua najua tu. Pengine uliinua ukitoa mahali ilipokuwa umeweka ukipeleka mahali pengine.
Maybe you was just picking it from one place to the other.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa moto moto,
But when you are on fire, when you are on fire, when you come to this place, even before we open, you start prayers.
ukiwa moto moto, unapokuja mahali hapa, hata kabla hatujafungua, wewe unaanza maombi. Bwana asifiwe. Tunaanza kuimba hata kama mkutano haijaanza.
You start singing. Even the meeting has not yet started.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaongea na wewe dada, naongea na wewe ndugu.
I'm speaking to you, sister. I'm speaking to you, brother.
Hapana, angalia ile dirisha Bwana.
Don't watch through the window.
Niangalie mimi. Bwana asifiwe.
Look at me.
Mimi nakuona vizuri sana.
I'm seeing you well.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mkikataa, lazima tuyatende haya, ndio tutakuwa kama gold.
Even if you refuse. We have to do this.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna majaribio ndani ya wokovu.
Amen. Therefore, there are temptations in salvation.
Kwa hivyo tusipokuwa tayari hatutayaweza.
If you're not ready, we will not be able to carry them.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naonanga mko na ukuta mingi sana.
I see you have a lot of walls.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikitoka shida bana, twende kwa magoti.
From the knees, you put it on the wall.
Wewe unaibwaga kwa ukuta. Hiyo ukuta sio mali ya kubwaga.
This is not somewhere that you should pour.
Tukiwa na shida ni magoti.
When you have a problem, it's your knees.
Yesu yuko nasi bamba tu bamba.
Jesus is with us one on one.
Yeye atatupatia jibu, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo tumaini yetu, yeye ndiyo kimbilio yetu, yeye ndiyo tumaini yetu, na bado anatawala.
He gave us a solution. He's the way. He's our hope. He's our refuge. He's our hope. And he's still reigning.
Bwana Asifiwe.
Amen.
Ukuta haiwezi kutusaidia.
The wall cannot help you.
Hata nikikugusa wewe, hiyo ndio sababu tunauko usimbi.
Even if I touch.
Usijali.
Amen.
Twende katika kitabu cha Ayubu 23.
In the book of Job,
Bwana asifiwe.
amen.
Hakuna yule mtu ambaye alipata shida sana kama Ayubu.
No one faced a lot of temptations like Job.
Yeye alipata wokovu kama sisi.
He got salvation like us.
Yeye alitumainia Mungu kama sisi.
He hoped in God like us.
Mungu aliweza kubariki yeye pamoja na watoto wake.
God blessed him with his family.
Alikuwa na ng'ombe mingi, watoto wake walikuwa wanamjua Mungu.
He had a lot of cattle. His children knew God.
Lakini siku moja katika miaka mingi, mali yake ilienda tu.
But one day, so many years, all his wealth disappeared.
Bwana asifiwe, mpaka mwili wake.
Amen. Even his body.
Lakini hakufa moyo.
But he did not get discouraged.
Alimjua Mungu bado yuko.
He knew that God is still there.
Yule Mungu ambaye aliweza kumpatia yote bado yuko.
The same God who had given him all is still there.
Na bado atampatia.
And he will give him back.
Kwa hivyo aliingia katika majaribio.
He entered into temptations.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu Ayubu anasema namna gani katika Ayubu 23:10?
The book of Job, chapter 23, verse 10.
Hakuna mtu anaweza kumsaidia huyu mtumishi. Nina kitabu cha Kiswahili hapa, tusomee tafadhali. Tuwe na lugha moja.
Lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ayubu anasema namna gani? Hebu pande nyota. Anasema namna gani?
What is Job saying?
Siwasikii. Yaani hamjafungua Ayubu 23:10. Anasema namna gani? Wote mahali hapa.
What is he saying on this side?
Ehe. Mnanong'eneza ama mnasoma? Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema ingawa anaenda katika majaribio, lakini anajua ya kwamba anaongea na Mungu.
He knows that even if he's getting to trials, he's talking with God.
Ama hiyo andiko inasema namna gani?
What does the scripture say?
Yeye anaongea na Mungu bampa tu bampa.
He's speaking with God one on one.
Na kweli ni wakati ambaye amedhofeka,
And for sure, this is a time that he's very low.
ambako amebaki mifupa tu, hata nyama ya mwili imeisha.
That he's a remaining bones only. There is no flesh in his body.
Hata mke wake anaambia kwamba kana Mungu wako upate kufa.
Even the wife is telling him to deny God and to die.
Lakini yeye bado anatumaini.
But he still has hope.
Anamwambia Mungu, anamwambia Mungu, ingawa napitia katika majaribio,
He's telling God. He's telling God, even though I'm going through trials,
hata kama napita katika majaribio, nitapomaliza haya majaribio, mimi nitatoka kama gold.
even though I'm going through temptation, when I finish these trials, I will come out like gold.
Bado anatumaini.
He still have hope.
Anajua kwamba yule Mungu aliyembariki, aliyemwinua, aliyemwokoa bado yuko katika utawala.
He knows that this God who blesses him, he uplifted him, he saved him, he's still reigning.
Na kama alimpatia, bado atampatia.
And if he gave him, he will still give him back.
Na anapozidi kuwa mwaminifu, Mungu atakuwa mwaminifu mbele yake.
And if he continues to be hope, God, he is hopeful before God. He has hope.
Anatumaini hata akifa, hata akifa, hata akifa, hata akifa, hata saa hizo akufe,
Even if he dies, after death, even after dying, even if he dies at that moment, he has hope
kwa wakati huo anatumaini bado atakufa katika mkono wake Mungu.
that he will die in the hand of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inaonekana nani aliweka kipaza sauti?
Who tuned?
Iko chini sana, kwa sababu wengine wasikii.
Some are not hearing.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine hawaguswi.
Some are not being touched.
Bwana asifiwe. Wengine hawajapitia haya.
Some have not gone through this.
Kama ungekuwa umepitia, ungesema ndio, ndio, hata mimi jana nilipitia haya, lakini sasa ninatumaini Mungu ameniwezeshea.
If you could have gone through this, you could have said yes, yes. Even yesterday I went through the same. But today I have hope. God has made me able.
Hakuna yule ambaye amepitia haya.
Nobody has gone through this.
Ninaongea kwa wale ambao wana bahati, ambao wameingia katika uokovu, ambaye kuna mteremko kama ile ambaye inaenda Naivasha.
I'm talking to those who are lucky. Those who have been in salvation. Those who are going on a smooth way, like to going to Naivasha.
Wangapi wameshapitia ile mteremko wa Naivasha?
How many have gone through that way?
Dereva hata akiweka free inaenda tu.
Even when on free, the driver is singing.
Anaimba na anaruka kwa sababu gari hata haina shida.
He can sing because the vehicle is free.
Hiyo ndio inaonekana maisha tunapitia.
That's the kind of life we are going through.
Nyinyi mmebarikiwa sana.
And you are so blessed.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi naona sina baraka hiyo.
But I can see I don't have that such blessings.
Bwana asifiwe. Hufika wakati ambaye machozi yangu inakuwa kama chakula,
A time when my tears becomes my food.
lakini bado ninatumaini, bado ninatumaini kwa sababu Mungu ananipitisha.
But I still have hope. I still have hope.
Kwa wakati huo huo nazidi kuomba sana, kwa wakati huo nazidi kufunga sana, ya kwamba niweze kupata mguso wake Mungu, ya kwamba Mungu aweze kuniponya, ya kwamba Mungu aweze kuinua, kwa sababu hapo ndio nguvu yangu iko.
Because God is moving through me. That's the time that I pray more. That's the time that I fast more. So that I can get the touch of God. So that God can heal me. So that God can uplift me.
Na wakati ninapofunga najisikia kwamba niko karibu na Mungu.
Because that's where my strength is. When I fast, I feel drawing more near to God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Pita huko.
Are you there, Peter?
Leo umejificha.
Today you hiding yourself.
Na wewe ndio msomaji wangu.
And you are the person who reads.
Daudi anasema namna gani?
What is David saying?
12 Zaburi 12:6. Wandugu zangu, wandugu zangu,
Fellow brethren,
wokovu sio rahisi.
this salvation is not easy.
Inasema, inafananisha na barabara mbili.
It likens this with two ways.
Kuna barabara ya Thika Road.
There is a thicker road.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dereva anaweza kwenda amefunga macho.
The driver can drive while closing his eyes.
Lakini kwa wale ambao wanaenda katika safari ukiwa sehemu za Mara,
But for those in Mara,
unaweza pata kwamba barabara imekuwa mfupi sana.
you can find a narrow road.
Na hivyo hiyo barabara na mwandishi anasema ya kwamba hiyo barabara ni kwamba miti
And that road, and the writer says that on that road, trees are bent on this side.
imekuja pande hii, wewe unapiga tu magoti ndio uweze kupita.
You kneel so that you can pass.
Unapopita mahali pale, unaona simba pia inapita mahali pale.
When you arrive at that place, you find a lion moving.
Hizo ndio barabara mbili.
Those are the two ways.
Kwa hivyo barabara ambayo ya Thika Road, ambaye unakuta mataa, unapata kila kitu hapo, unajua mahali unaelekea, hata nyinyi mnaelewa.
The thicker road, where there is lights and everything. You understand where you're heading to.
Lakini hii barabara ambayo kuna simba hapo, unaelewa kwamba hiyo barabara inaelekea mbinguni.
But where there is lions, you know that the road leading to heaven.
Bwana na asifiwe.
Amen.
Lazima uvae viatu ambaye inastahili, lazima uvae nguo ambaye inastahili, ambaye hata miba ikivuruta inateleza tu.
You have to wear the right shoes. You have to wear the right glasses. Where even the passes, it will just slip.
Lakini hii ni mpango ya wokovu ambaye Mungu ameshakuwekea.
But the plan of salvation that God has given you.
Zaburi 12:6. Pita, wewe leo umepita, si ndio?
Psalms.
Ukapita ukakaa huko. Zaburi 12:6, yule anayepata Kiswahili tafadhali.
Okay. Proverbs 16.
Zaburi. Hata Proverb ukitaka 17, ukiwa uko hapo 17:3.
Psalms.
Uko kwa Proverbs?
Psalms.
Psalms. Okay, 16, 12:6.
Psalms 12 verse 6. Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara saba.
Bwana asifiwe. Si mnasikia?
Amen. You have heard.
Ni kama pesa.
It is like funnies.
Ukisikia tu kilia mbele, hata mlio uko tofauti.
Even the sound is different.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanajua mlio wa shilingi?
How many knows the sound of a coin?
Wengine wanajifanya wajui. Na hawa wanajua kweli kweli.
Some pretend. And they really know it.
Eh? Hata akisikia ukiwa mnaongea, unamuona akienda namna hii.
Even when they hear what you're saying, you see them nodding their head.
Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua hiyo ni shilingi 5, hiyo ni shilingi 1, ishaoshwa.
Amen. It has been washed.
Daudi anasema kwamba tuko mfano katika neno lake Mungu ni kama imeoshwa.
David says that we are likened with that that has been cleaned.
Imeoshwa neno lake Mungu, na lina nguvu na lina uwezo.
It has been cleaned by his word and has power.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inafaa nyinyi mtoke hapa mbio mzunguke hiyo. Kumbe ndio sababu tulikuwa tunazunguka darasa.
That's why
Sikujua walimu walikuwa wanafanya nini.
we were running in school.
Ni mafaa mzunguke hiyo hii duara mara mbili.
You are supposed to run several times around this compound.
Mama Kenya huko. Na najifunza mimi mwenyewe.
I'm teaching myself.
Imekuwa ni gharama kwangu. Wangapi wako na mimi?
How many are together with me?
Wangapi wanajuta kuja asubuhi?
How many are regretting coming this morning?
Ndio sababu wengine wanakujanga saa 6.
That's why many come at 12.
Saa ile watu wanaruka na alafu anasema amen.
When we were just jumping and they just say amen.
Alafu akifika nyumbani anasema ndio kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna majaribio.
There is a lot of temptations.
Alafu wengine wanasema hapana, yule ndugu yangu ndiye ameniroga.
Some say that I've been witched by my brother.
Wakati ambaye nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nakunywa pombe mpaka sina hata change imebaki.
When I was not saved, I was taking beer.
Sikusema bia ni pombe.
I was taking alcohol. He was taking alcohol.
Sikuwa nachukua. Sijakunywa pombe by the way.
He's never taken alcohol since he was born.
Tangu nizaliwe. Mungu amekuwa mwema kwangu.
God has been good to him.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huwa hivyo.
Therefore, it's like this.
Lazima tupite katika majaribio.
We must go through temptations.
Kwa hivyo ndugu yako atasema, huyu jamaa alikuwa fukara namna hii.
Your brother will say this one was poor like this, and now he has come with a bicycle.
Na sasa amekuja na basikeli. Na wakati huyu ndugu anapoenda katika wokovu, asema hapana, yule ndugu yangu ndiye ameniangalia vibaya.
And when he's joining salvation, he says that he's looking on me badly.
Yeye ndiye ameniroga.
He's the one who has witched me.
Hajakuroga.
He has not witched you.
Ni wakati unapopita katika moto.
It was a time when you are going through fire.
Bwana asifiwe. Wangapi washaenda kwa ile mtengenezaji? Wanaitwa namna gani ile mtu anatengenezaga machuma? Blacksmith, sio ati blacksmith, ndio. Anawekaga moto mwingi sana.
The blacksmith puts a lot of fire.
Alafu anaweka chuma.
Then he puts in the rod, and it becomes very hot.
Inakuwa moto mpaka hawezi kuipiga. Alafu anaitoa, anaipiga piga.
Then he removes it, and he molds it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi pia tunapitia katika hali hiyo.
We are also going through the same.
Kwa hivyo wakati huo anatengeneza pengine kisu,
As maybe he's making a knife, maybe a panga.
pengine anatengeneza panga. Kwa hivyo wakati huo ndio Mungu anakumold.
That's the time that God molds you.
Ukimaliza unaweza kuwa mhubiri, unaweza kuwa mwombezi, unaweza kuwa mshuhuda.
When you are through, you can become a pastor, you can become an intercessor, you can become a witness.
Sivyo mama asema? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukikaa vile tunakaa,
Therefore, when we live the way you're living,
huwezi kutengezekea kitu ya kufanya kazi.
you cannot be able to make something to be worked for.
Utakuwa unakuja tu Jumapili ukiwa na shida, utakuja tu mahali hapa, pastor hapa kuombea.
You'll go there with problems, and you'll come here for your pastor to pray for you.
Bahati mbaya ukipiga magoti hata mimi sijui unataka nini.
When you kneel down, even me, I don't know what you want.
Nitakuombea randa, kumbe unataka panga.
I will pray for you, and maybe you need a panga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anakutayarisha ya kwamba wewe unapojua neno lake Mungu, unaweza kusoma, unaweza kunena na Mungu katika maombi, unaweza kufanya chochote ambaye ni jibu.
But God is preparing that when you know His word, you can read, you can speak to God through prayers, you can do anything, which is a solution.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usipopitia katika hayo, utabaki tu vile ulivyokuja katika wokovu.
But when you don't go through this, you remain the way you came to salvation.
Paulo anasema kwamba zamani nilikuwa nakunywa maziwa, lakini saa hii anatafuna mifupa.
Paul says that there before I was taking milk, now I'm eating bones.
Bwana hawezi kukula, unatafuna
You are chewing bones.
kweli, lakini tusijali, tunajifunza. Ndio sababu nataka na mimi pia nipate kuelewa kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Wangapi wamejaribiwa katika wokovu ambao tulionao?
How many have ever been tested in this salvation on this side?
Pande hii, pande hii, na bado tunaenda.
On the other side? And you're still going.
Anasema hata kupatia ile ambayo huwezi, lakini ukipata daraja ya kwanza
He's saying that he cannot give you what you cannot be able to control. But when you get to the first ladder, it will be easy.
itakuwa ni rahisi. Zile vile unazozidi kwenda ndio vile majaribio pia yanazidi ku.
The more you keep going, the more trials.
Bwana asifiwe. Lakini yeye lazima anasema hata kupatia ile uwezi,
But he says that he cannot give you that is beyond your control.
lakini lazima tuombe, lazima tufunge,
But we have to pray. We have to fast.
lazima tusome neno lake Mungu.
We have to read the word of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa vijana ambao wamekuja katika Bible School.
I'm thankful for those who have joined Bible school.
Jinoeni tu, jinoeni, jinoeni.
That just sharpen yourself.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usijikate mwenyewe.
But don't cut yourself.
Kuna mahali ambapo inafaa ujikatie.
There is a place where you can cut yourself at.
Na usiweke ishike kutu.
And don't allow it to have lust.
Wengine wanaiwekanga hapa chwa kama Masai.
Some put it here like a Maasai.
Vile alipotoka hapa mpaka atarudi tena hapa.
The way they came here, that's how they will go back with it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo niko na shida.
Today I have problems.
Kwa hivyo tuko na majaribio.
Therefore, we are facing temptations.
Kwa hivyo unapopita katika majaribio, jua kwamba Paulo aliiona.
When you go through temptations, you should know that Paul faced it.
Yeye mwenyewe alijaribiwa mpaka kufa.
He was also tempted until death.
Na Yesu alikuwako.
And Jesus was there.
Na Yesu alijua kwamba anaenda kufa.
And Jesus knew that he was going to die.
Lakini kwa sababu aliambiwa kwamba wewe beba msalaba wako,
But because he knew he was carrying his cross, he did not mind.
yeye hakujali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii neno sio rahisi.
Amen. Therefore, this word is not easy.
Hata ukinirushia mawe, hata ukija na panga, ukija vibaya tutaonana.
Even if you throw stones to me, even if you come with a panga, the way you come will face me.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iko kangari
I am ready
katika chochote ambaye itafanyika katika hili neno.
in everything that will happen in this world.
Lakini lazima usimamishe nini? Imani ya Mungu.
But you must make your faith firm.
Mnakumbuka ile mhubiri ambaye alipita mahali hapa?
Do you know the preacher who passed through this place?
Alisema, aliuliza namna gani? Je, wakati Yesu atapokuja atapata imani imeenda?
What did he ask? If Jesus comes back, will he find you with faith?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukicheza na imani hii, Mungu moja, mke moja, mke moja.
Therefore, if you joke with this faith, one God, one wife.
Yes, unaokoka ama una mbili?
I have one.
Ubatizo moja.
One baptism.
Amen.
Amen.
Wakati tulipokuwa tunapata tukiingia katika wokovu huu, mhubiri alipokuwa hakuhubiri Mungu moja, mke moja, ubatizo moja, huyo hakuwa mhubiri.
When we are joining this salvation, if preacher could not preach all this, that was not a preacher.
Na watu walisimama katika imani.
And people stood in faith.
Sio siku hizi watu wanakuwa kama
Not like nowadays.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah? Ni kama ningesema Mungu mmoja, hata kila mmoja hapa angekuwa ameruka.
If I could have said one God, everyone could have jumped up and I could have been telling you to sit because I have touched somewhere.
Ningewaambia kaeni chini, kwa sababu nimegusa mahali pamoja. Wakati huo hao watoto walikuwa ndani ya tumbo, wazazi wao walikuwa wanaruka kweli kweli.
When these children were in their mother's womb, they were jumping.
Kwa hivyo wazazi waliruka mkiwa ndani mpaka mkazoea kuruka, siku hizi hamruki.
Parents were jumping with you in their womb.
Si ndio?
Up to now, you cannot be able even to jump again.
Amezoea.
You are used to.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wafilipi 3:10.
Philippians chapter 3,
Si tuko pamoja?
verse 10.
Majaribio iko.
Temptations. They are there.
Yeah? Unakuta mke ndani ya nyumba, yeye ameokoka, ananena katika ndimi, wewe umekuja umechelewa.
You find a wife in the house. She's saved. She's speaking tongues. You come late.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakupatia chakula na bakuli, akisukuma na mguu.
She gives you food, pushing it with the legs to you.
Roho imejaa kweli kweli, mpaka hawezi kutembea.
The spirit is high. She cannot walk. He cannot walk.
Anakusukumia ugali na supu na mguu.
He pushes the food to you.
Hiyo ndio wokovu ambao tuko sasa.
That's the salvation we are in now.
Hayo ndio majaribio tunasema.
Those are the temptations we are talking about.
Nasema sasa huyu mama nimfanye namna gani?
So what can I do to this wife?
Si bado niko na mkono na nilikuwa nikimgwaruzaga kidogo.
I still have the hands. And I could scratch her a bit.
Alafu anasema hapana.
Then you say no.
Anasema kama ungejaribu wakati nilipokuwa sijaokoka, ungeona leo.
If you could have tried when I was not saved, you could have faced it.
Umejua huyo bado yuko tu, ni Mungu tu amemsaidia.
You are supposed to know that only God has helped.
Lakini kaa ngumu, usiwe karibu na yeye.
Don't come closer to him.
Umepata Wafilipi?
Yeah.
3 inasemaje mtumishi?
3:10 nasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninafananishwa na kufa kwake.
I'm likened with his death.
Kwa hivyo siko tofauti na Yesu.
I'm not different with Jesus.
Mimi ni kama yeye.
I'm like him.
Ameniroga
He has witched me.
kama vile Petro alivyorogwa.
As Peter was bewitched, he talked like Jesus, he sang like Jesus, he laughed like Jesus.
Aliongea tu kama Yesu, aliimba tu kama Yesu, alicheka tu kama Yesu. Na akasema mimi simjui Yesu.
When saying that he doesn't know him.
Hapana, wewe unamjua Yesu, unafanana na yeye.
You know Jesus, you are like him.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa katika wokovu huu na uchomwe vizuri yale majaribio ya Yesu, hata kama kuwekwa katika msalaba, utaambia kwamba hamujajaribu.
When you're in this salvation and you are well loaded, the temptations of Jesus, even being put into the cross, You will say that you have not been tested.
Tafuteni mahali nyingine tena.
Look for another place.
Nyinyi mnafanya yale ambayo yalifanywa.
You are doing what has ever been done.
Sisikie amen.
Cannot hear amen.
Kwa sababu hatuko tayari.
Because we are not ready.
Hakuna yule yuko tayari kusimamisha hii imani.
No one is ready to stand in this faith.
Lakini kama ungekuwa uko tayari, ungekuwa unasikia kigusa wewe.
But if you are ready, you would hear it touching you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu, walitoa panga na hata wakakata wengine.
When the disciples of Jesus were with Jesus, they even removed out a panga and cut someone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi siku ya leo ukiona pound pande hii na wokovu pande hii, utachukua pound kwanza,
But for us nowadays, when you see Paul on this side and the salvation on this side, you will take a panga first.
pound ama dola kwanza, ndio uende utafute wokovu.
You will take the pound first, money. Then you go and seek for salvation later.
Na unapokwenda kutafuta wokovu, wokovu umeshapotea.
Salvation has already gotten lost.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tu tayari.
Are we ready?
Je, unajisikiaje namna gani?
How do you feel?
Uko tayari kusimamisha hii wokovu?
Are you ready to stand with this salvation?
Ama unarudinga na unaenda Misri tena unarudi? Kwa hivyo huna mahali unapita.
Or you are going wandering to Egypt? You don't have a place to stand firm.
Unabaki tu pale pale.
You remain there.
Vile ulibatizwa uko pale pale.
The way you were baptized, you're still there.
Bado unakumbuka tu yule aliyekubatiza tu.
You still remember the one who baptized you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimuuliza ambia nilibatizwa na Pastor Joseph.
If you ask him if I was baptized by Pastor Joseph,
Lakini kama alibatizwa na Pastor Joseph na alikuwa ametubu sawa sawa,
and if he was baptized by Pastor Joseph and he repented the right way,
tutaona matendo yake.
we shall see his actions.
Hatutakumbuka wokovu ambaye mali alibatizwa.
We shall not remember where he was baptized.
Lakini yeye bado anakumbuka nini? Ubatizo tu, kwa sababu hana kitu katika wokovu wake.
But he still remembering the baptism because he's empty in his salvation.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa inaenda, wacha niruke, lakini nitarudi mwaka nyingine.
Time is gone, will come back.
Twende katika Luka 22:42.
Luke chapter 22.
Chap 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 chap, naona bishop anakuja ama amepita. Oh, tuendelee. Tuendelee. Kuna bahati mbaya.
Luke chapter 22,
242.
verse 42.
Yes.
Na tutasoma Luka
Hebu kaa chini. Hiyo ni mzito sana, naweza kuanguka.
Luke chapter 22 and verse 42, Luka 22:42 nasema akisema, "E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uiniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke."
Ehe. Hiyo ni Yesu ananena.
This is Jesus speaking.
Unajua alikuwa wapi?
Do you know where he was?
Alikuwa sharu. Alikuwa kwa Baba, si ndio? Eh? Alikuwa shari kuwekwa msumari.
He was already nailed.
Lakini alikuwa anasikia machungu
But he was feeling the pain
kwa ajili yale ambayo alikuwa akipitia.
because of what he was going through.
Na wewe usisahau.
Don't forget,
Unajua niko na mahali pazuri sana.
you don't have a good place.
Kama hata mwingine tayari ashaweka kitu.
Someone already has put something.
Unafikiria naenda kusema nini, Rose?
What do you think I'm about to say?
Na naenda kujengea wapi? Juu ya Yesu.
Where am I going to build on Jesus?
Hebu bahatisha. Bahatisha tu kama vile unavyofanya karata. Chap chap. Pata potea. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe.
Jesus was God when on the cross.
Akiwa mahali pale. Lakini ikawa majaribio yamefika kwake ya kwamba anaona kifo mbele yake.
And temptations came before him and he saw death.
Na aliona kwamba ni uchungu zaidi.
And he saw it was painful.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni uchungu kwa sababu alikuwa ametenda dhambi.
Was it painful?
Si ndio?
Because?
Hapana.
Was it because he had sinned?
Alivumilia sababu ya mimi.
He persevered on my behalf.
Bwana asifiwe. Yesu alivumilia sababu ya mimi.
Jesus persevered on my behalf.
Ya kwamba wakati alipokuwa anaenda kusulubishwa ilikuwa ni sababu ya wokovu wangu.
So that on the time that he was being crucified, it was because of my salvation.
Mimi niliweza kutenda dhambi na sikustahili kusimama ninasimama.
I did the sins. And I was not worthy to stand as I'm standing.
Lakini alikuwa anatenda haya ya kwamba niweze kuwa na ile nafasi, niweze kurudi katika ile mahali Mungu aliweza kuniumbia.
But he was doing all this so that I can have an opportunity. So that I can be taken back to where God created me.
Bwana asifiwe, ya kwamba niweze kutenda yale ninayotenda sasa.
Amen. So that I can do what I'm doing now.
Kwa sababu kama sio Yesu, hatungekuwa na ujasiri ambaye tuko nayo, kwa sababu ametupatia ile ufalme na ameturegesha mahali ambaye tunastahili, na sasa tunatawala jinsi vile Mungu aliweza kutuumba ya kwamba tuweze kutawala ulimwengu huu.
Because If it was not for Jesus, we could not be courageous the way we are today. Because he gave us this kingdom. And he has taken us back to where we belong. And we are reigning as God created us, that we may reign over the world.
Bwana asifiwe. Yesu angesimama mahali hapa ya kwamba anene pamoja nao, lakini katika upendo wake amenipatia nafasi ile ya kwamba niweze kunena pamoja nao,
Jesus stood here so that he can speak with you. But in his love, he gave me this opportunity to speak with you
ya kwamba ujue kwamba kuna majaribio, ya kwamba majaribio yanapokuja ujue mahali ambapo jibu unapatikana.
so that you can know that there is temptation. That temptation, the coming temptations, is a place where an answer is.
Lakini hata yeye alijaribiwa akiwa ni Mungu, alikuwa na uwezo ya kusema ya kwamba itendeke, lakini aliona kwamba aje awe dhabihu kwa ajili ya wokovu wako, ya kwamba uweze kuwa mtu
He was also tempted. Being God, he had the ability to say, "May it be done." But he came as a sacrifice on our behalf, so that you can become someone
katika wokovu ule, kwa sababu kama sio msalaba, kama sio msalaba, hatungekuwa na uwezo huu ambaye tunayo,
in this salvation. Because if it was not for the cross, if it was not for the cross, we would not have the ability we have now.
hatungekuwa na msamaha ya dhambi, hatungejazwa Roho Mtakatifu, hangeweza kuja kuishi pamoja nasi, ya kwamba tuwe ujasiri vile tulivyo.
We could not have a forgiveness of sins. We would not have been filled with the Holy Spirit. He would not have come and lived in us.
Wewe uko ujasiri tu, lakini kuna kitu kidogo tu ambaye imekuweka mahali hapa.
You are courageous too. But there is something that has kept you here.
Lakini kama ukigundua vile ulivyo, utasimama na utaweza kutenda yale ambaye yanastahili.
If you realize the way you are, you will stand and you'll do what is supposed to be done.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya majaribio ya uoga ndio inatumaliza na inatuweka katika viti vyetu, na kwa ajili ya wakati na bishop anataka kutoka.
But because of the temptations, fear is finishing us. And because of time, and Bishop would like to leave.
Karibu.
Welcome, MC.
Lakini wiki ijayo niko na nyinyi.
But next time I will be with you.
Kama sitaleta hiyo funzo,